Ebana, kuna taarifa kutoka kule 254, nazungumzia Kenya kwa Tanasha Donna, na hizo taarifa pambe kabisa zimewafikia Wabongo na Wabongo wamezibeba juu juu, huku kwa mara ya kwanza nikiwaona wakimkingia kifua Zari ama kumtetea na kusema jamani, kwa vitu vingine ama kuna mambo mengine Zari hata si wa kulaumiwa, kwa sababu Zari wa watu bana alitumia muda wake tena kwa lugha nyepesi kabisa ya kueleweka, akawaonya hao wote ambao wanajibebisha kwa Diamond Platnumz na kuambia jamani, mkiondoka mkiachwa na watoto msije mkalaumu, kwa sababu huyo mtu watu tuna experience naye, lakini walishindwa kusikia ama walishindwa kuelewa. Ishu kubwa iko hivi, ati team Tanasha bana, wale wafuasi wa Tanasha, kuna tetesi za kwamba ati wanamlaumu Zarina Hassan kwamba yeye ndiye sababu ama chanzo cha NJ ama Naseeb Junior kutopewa support ama mtoto wa Tanasha yule kutopata child support yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Ati watu wanamlaumu Zari ndiye chanzo kwamba yeye anapigilia misumari kule, anaongea we ili mradi adai aweze kuwasahau hao wengine na aweze kuwapa kipaumbele wale watoto wake yeye. Wakati kuna kipindi Zari alishawahi kusema kwamba hana kinyongo na baby mama wote wa Diamond Platnumz of course. Na unapomzungumzia Tanasha wala hakuwahi kuwa na bifu na Zari. Yes, Tanasha ameingia kwenye mahusiano na Diamond tayari Zari alishaondoka muda mrefu sana, kitambo kweli kweli kweli. Kwa hiyo sio kwamba alinyang'anywa tonge mdomoni, ila tu Zari ana bifu kubwa na Hamisa Mobetto na wala si kwa Tanasha. Sasa sielewi ni kwa sababu gani hawa wengine wameanza kumshushia maneno Zari na kumwambia kwamba ati yeye ndiye sababu ya Diamond Platnumz kuwa yani kutosapoti ama kutomsapoti kifinancial Naseeb Junior. Na unafahamu kuna story nyingi sana hapa kati nimekuwa nikizieleza kutoka kwa hawa hawa wa Kenya. Bana, wanasema kwamba ati Tanasha na madeni kibao huko. Yani anadaiwa kila kona kwa sababu tu ati kwa sababu ya ujeuri wake, kwa maana kwamba amemnunia baba wa mtoto wake na matokeo yake ama amekataa sapoti. Unaona? Wengine wanasema hii ujeuri wa Tanasha ndio umemfanya mpaka akatae sapoti. Wengine wanasema jamani, baby daddy huwa hanuniwi, baba wa mtoto huwa hanuniwi. Mnunie ikiwa una uwezo wako na pesa zako za kuweza kujikimu na kumkimu mtoto. Kwa mfano Zari, kwani ana shida gani? Watoto wake sanaweza kuwalea wenyewe. Ni kwa nini aliweza kumlaumu Diamond Platnumz kwamba play? Kuna mengine ni lazima baba hawajibike, no matter wewe ni tajiri kiasi gani ama una pesa kiasi gani. Lakini wengi wanamwambia kwamba Tanasha Donna yeye ni jeuri na hapaswi kufanya hivyo kwa baba wa mtoto, ukizingatia baba wa mtoto ndio yule ambaye ana mapesa kede kede. Kwani anashindwa kumlea mtoto wake? Ama anashindwa, anaweza kukataa kweli Diamond kutoa support kweli kabisa, ama tu ni kwa sababu hamuelewi huyo baby mama wake ndio maana anafanya hivyo? Kwa wengine walikuwa wanasema ni kwa sababu ya jeuri wa Tanasha, na wengine wakawa wanamuonya Tanasha kwamba apunguze ujeuri kwenye mambo mengine, inabidi ajishushe kwa sababu end of the day kisheria ni lazima baba amhudumie mtoto hata kama wewe una pesa kiasi gani. Leo hii hawa hawa wamekuja wanasema kwamba Zari ndiye sababu ya nani? Ya Diamond kutomhudumia ama kuto kumsapoti ama kuto kumlea Naseeb Junior. Sasa tatizo ni Zari ama tatizo ni Tanasha? Hapa sasa watu wamemkingia kifua Zari na kumwambia jamani jamani, embu tuachieni Zari wetu. Mbona hata Zari kipindi kile kwa moyo mweupe kabisa aliwaonya hawa watu na akawaambia kabisa, mliambiwa, yani mliambiwa kabisa, kwa inahitaji ya kumlaumu Zari. Zari wa watu walitoa neno tena polite kabisa, mkamdharau, mkasema bana we. Bana, sasa alitoa neno mapema kabisa, na ni kweli aliyoyatabiri alikuja akatokea. Alipoingia kwenye mahusiano Tanasha Donna na Diamond, Zari alisema kabisa kwamba msubiri tu kulea, na ni kweli la kutokea limetokea, na hatimaye sasa hivi Tanasha Donna ndo huyo anaumiza kichwa mwenyewe. Kama huyu hapa hilo lilivyopostiwa huko, alikuja akaposti akasema kila mmoja alee wa kwake, kwani lazima apige kazi ale mtoto. Yani kwa maana kwamba kila mmoja alee mtoto wake, kwani kuna ulazima gani wa Diamond kumlea mtoto wake, yani kutoa support? Yeye apige kazi aweze kumlea mtoto. Mtu hapo jeuri wa maneno, basi vile vile hata jeuri ya pesa iwepo. Yani pesa ziwepo ndio uendekeze ujeuri. Kwa sababu most of the time kuna watu wengine wanakuwa tu ni majeuri hivi hivi, afu ukizingatia mfukoni hamna kitu, basi likitokea la kutokea huko unakuwa unapigwa na kitu kizito. Sasa kuna wengine wamemwambia amlee mtoto wake, apige kazi amlee mtoto wake na aache maneno kwa sababu aliyataka mwenyewe. Mwingine alikuja hapa akasema si waliambiwa, kisha why now blaming her, na warning Zari alitoa tena on Polite note wakamdharau. Nanzia alisema na mapema juu alijua haya yatakuja tokea. Very intelligent woman. Ona sahihi, mtrako mkopo wa wafuasi wake wa haha asiyesikia la mkuu, hivyo wamchangie basi na wachange pia deni la Trako walipe. Huyu amezungumzia lile deni la masajari. Unafahamu kipindi cha kati hapo kulikuwa na story nyingi kwa maana kwamba ati Tanasha anadaiwa alifanya surgery hakulipia hata shilingi 10. Makubaliano mkataba ulikuwa jambo lake likikamilika awe ambassador, yani atangaze biashara kupitia akaunti yake mara mbili kwa siku, apromote sehemu ambayo imemfanyia surgery. Mwisho wa siku hajafanya hiko kitu, matokeo yake anadaiwa na madeni mengine. Kwa hiyo hao wanamwambia hao team Zari wanaanza ku, I mean hao team Tanasha wanaoanza kumblame Zari sasa hivi wamchangie. Bana, kwa sababu Zari walimdharau, walisemaga mapema kwa sababu aliyajua haya yatakuja kutokea. Yani aliyajua kabisa kwamba haya yatakuja kutokea one day, na akawaambia kabisa kwa lugha nyepesi ya kueleweka, lakini wakamdharau. Sasa leo hii wafuasi wake wanahaha, basi wamchangie, ikibidi wamsaidie kumlea mtoto, lakini pia na hata madeni mengine hayo wayalipe. Unajua bana, muda mwingine maji yakisha kufikia kooni ndo unaanza sasa kutapatapa, yani maji yakishafikaga shingoni hapa kutaka kuzama kabisa ndo unaanza kutafuta mchawi wako. Ukute mchawi ni wewe mwenyewe, wala hakuna hata aliyekuroga, sema tu ndo hivyo. Mwingine akacheka sana akasema mtu kama hawawezi funga maguu afunge mdomo. This baby mama thought kuzaa na Diamond ni heaven on earth for them. Look at Tanasha Donna blaming another woman for her stupid mistake. Aha, unaona, yani anamaanisha kwamba kama huwezi kufunga miguu basi funga mdomo. Sasa huyo au wanamlaumu vipi mwanamke mwingine kwa sababu walifikiria, yani anawalaumu sasa au wanawake wa Diamond Platnumz waliozaa nao kwamba baby mamas walifikiria kuzaa na Diamond ni kitu fulani hivi, ni heaven on earth, yani kama wanajikuta kama wako mawinguni hivi, unaona, kwa wakaamua kuzaa hivyo. Sasa angalia sasa hivi kama Tanasha Donna anamlaumu mwanamke mwingine kwa upumbavu wake ama kwa ujinga wake yeye mwenyewe. Wengi sana unajua anamlaumu Tanasha na kumwambia ni ujinga wake. Hakuna mtu ambaye aliacha kumnyoshia kidole alivyoingia kwenye mahusiano na Diamond. Yani hakuna, sema tu ndio hivyo. Hakuna mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano na mtu akitegemea kila siku anasemaga. Mtu unafanya kitu ama unapoanza jambo hautegemeagi negative, matokeo ambayo ni negative, unategemeaga zile positive. Unajua effect zile positive kabisa. Sasa inapotokea mambo kama hayo ndio hivyo, ajali kazini, wengine wanasema bahati mbaya, wengine nini. Ndio maana wengine wanamuona kama Tanasha ameyastahili haya yote kwa sababu alipewa onyo, lakini end of the day mpaka leo hii unajua hata Zuchu pia naye anaambiwa hivyo hivyo. Lakini mtu unapoingia hauwezi ukasikia kelele za watu wengine kwa sababu unaangalia mbele kutokana na ahadi zenu mnazopanga ama mambo ambayo unayangalia hapo. Kila mmoja anakuja kivyake. Unajua, yani kila mmoja katika maisha yako anakuja kwa staili yake nyingine kabisa tofauti na yule mwingine. Kwa hiyo ukisema uishi katika maisha ya mazoea, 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 basi inabidi Diamond asikuwe kabisa na msichana ama asioe. Lakini wanaamini kabisa kwamba yani kuna mtu ambaye amepangwa kwa ajili yake, na ndio maana kuna wengine wanakuja wakitegemea kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, mwisho wa siku kumbe anakuwa sie kabisa. Anyway, ngoja niendelee na comment. Huyu hapa anasema she was warned, she didn't listen. Mbu, he will wife me though. Ehe. Anamaanisha kwamba tayari alishakanywa lakini hakusikia. Wengine wakasema anyway, wengine wakasema kwamba haha, life is hard. Alicheka akasema maisha magumu, yanasema matrako ya mkopo tulipeni. Wengine wanasema jamani, shepu la Tanasha Donna ni la mkopo pia, kwa hiyo linatakiwa nyie wafuasi wa Tanasha mjichange, ili mradi tu pale muweze mkalipe lile deni na ishu nyingine kama hizo. Kuna wengine hapa, kuna Kiswahili cha Kikenya nashindwa kukisoma kabisa. Anyway, wengine wakasema, mwingine alikuja akasupport hapa akasema oh dear, they are send their child support to their levels now they want to entertain. Jamani. Anyway, mwingine alikuja hapa akasema nyie walivyosema Domo ni baba mzuri kwa wanae alifikiri nini? Alivyosema Domo ni baba mzuri kwa wanae alifikiri nini? Akacheka akasema yaliyomkuta Ungo na kibeku yamempata, tulia bi Tana River. Jamani. Mwingine akasema si alee mwenyewe mtoto wake, au kumlea mwanao lazima lawama kwa wengine, au kwa kuwa ni maarufu juu, si ambao sio maarufu tumezoea kulea without father's baby. Unaona? Wengine wakasema why Zari now? Anasema je, how stupid. He didn't support his kids for 2 years straight but nobody complained. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo anasema sasa, mbona hata kwa Zari pia hakuweza kumsupport, yani hakusupport watoto wake kwa miaka 2 na hakuna hata mmoja ambaye aliblamiwa, yani kwamba Zari hakuweza kumblame hata mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond kwa kipindi kile, kwamba yeye ndiye sababu ya Diamond kutohudumia watoto wake ama kutoangalia watoto wake. Kwa hiyo ni kama kwa upande mwingine wanamwambia Tanasha hayo yote wala asingepaswa kuyasema, ama timu Tanasha pia wasingepaswa kumlaumu Zari kwa sababu Zari alishasemaga mapema kabisa, sema wakashindwa kumsikiliza. Je, na wewe kwa upande wako unafikiri Zari anastahili hizi lawama zote ama Tanasha ndo kama vile wanavyosema ni ujinga wake? Yaani tatizo lipo kwa Tanasha kwa kuhusiana na Diamond kutosupport kifinancial Nasibu yule mtoto wake, ama tatizo lipo kwa nani? Je, kuna mwanamke yote ambaye anamshawishi Diamond asifanye hayo, ama shida mwenyewe ipo kwa Tanasha kama wengine wanavyosema ni ujeuri wake ama ni makosa yake? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia na usiache kusubscribe channel hii.